Hapa juzi kati hapa nimemsikia kuna jamaa mmoja ana nadhani ile pesa yake fake. Ana dola ngapi? Dola 200,000 eh? South Africa yule. Hivi unajua dola 200,000 sana bei gani?
Pesa ndefu.
Eh?
Pesa ndefu.
Zaidi ya milioni 200 na uchafu. Au nakosea?
Kitu kama hicho.
Si ndio? Dola 200,000. Kama milioni 290 70 kwenda mbele na uchafu. Yaani 300 kasoro hivi. You know what I'm saying? Anakuja kusema kwamba anataka aweke shindano la Bien na Mbosso. Yule jamaa ni Mtanzania au Mkenya?
Nani?
Huyo jamaa aliweka hela.
Sijamfuatia sana.
Ah, ni South Africa yule. Yule naye labda amekula vitu vya South Africa vimembangua. Umesoma? Yaani wewe umweke Mbosso hapa, umweke Bien hapa. Yaani hata kuku yaani wewe Mbosso mweke hapa, Bien mweke hapa. Mchukue bata ushungi ule. Mrushe chwe, anaenda wapi? Yaani kuna vitu vingine tunapambanisha vya hovyo kabisa.
Hapo
Kama nyinyi mnataka kumpa kiki Mbosso, kuna kiki za kumpa. Mbosso hawezi kuingia maji ya Bien.
we.
Nakwambia hicho. Mama yangu mzika.
Kwamba Bien ni hatari.
Nataka tuongee vitu vya ajabu hapa.
Maji mazito Bien.
Bien kwanza ni msanii mkubwa. Bien anaimba mziki, Mbosso iko wapi? Eh? Nyimbo mnafananisha vitu vya ajabu ajabu nyie. Mbosso mwanamuziki mzuri kwa nafasi yake, simkatae, mi fans wake toka yuko Moto Bendi. Lakini mimi ukija kumweka hapa eti kumcompare Bien na Mbosso eti kwa live, ah wewe tafadhali bana wewe bana.
Wanakuambia Mbosso ni hatari zaidi kwenye live.
Nakwambia hivi, mimi maswali ya kipuuzi puuzi mkauliza watu wa Kariakoo shakula gongo juani. Sawa sijui. Hata yule jamaa alivyotuma ile clip yake nini sijui eti nimeweka dola 200 sijui dola 200,000 sijui eti Mbosso na Bien. Ndugu yangu, atamtafuna huyu kijana wenu, atampeleka Kenya afu Bien akaja Tanzania.
Utakusema kwamba Mbosso ni mtoto mno kwa Bien.
Mbosso ni mtoto kiumri, Mbosso ni mtoto kimziki, Mbosso ni mtoto hadi kimafanikio kwa Bien. Lazima tuongee kweli bana. Mbosso ni mwanamuziki mzuri. Sawa. Kumbuka Mbosso amevutwa na Slay. Enoch Inonga sijui na kinani sio amevutwa na Slay. Sawa bana. Na yule Beka amevutwa na Slay kipindi kwa Moto Bendi. Aslay ndo akawa coach hawa.
Hadi ndio kinonga ndani.
Ah, Enonga Kinonga sijui Enoch Sibela huyo. Lakini Aslay akawa kocha wa watoto, akawaweka sehemu moja, wakawa wanatoa vitu vizuri. Mbosso ni mzuri kwenye live, sikatai. Umeelewa? Lakini kumcompare na Bien, ah, unanivunjia heshima brother.
Unataka kusema kitanzania hapa Bongo hapa. Ni nani ambaye anaweza akamkalisha Bien kama ikiwekwa hiyo fedha, kama Mbosso anamweka pembeni?
Alikiba, Alikiba.
Eh?
Wewe unafikiri Alikiba angepata nafasi ile siku usiku wa Trace?
Alikiba huyo ambaye
Kwa hiyo nafikiri walimfanya figisu Alikiba kwani hawajui kingetoka kitu gani? Walijua Alikiba hapa akiingia ndo Afrika mzima wanamwangalia yana trend yeye. Wewe Alikiba kwenye live mbaya wewe. Wewe vipi wewe?
Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Master.
Mchukue ya.
Alikiba huyo ambaye ameambiwa bana poa na Master J.
Muamshe asubuhi mwekee keyboard pale aimbe live, alafu achukue jamaa zao lemba. Umeona kuna watu wameimba live. Sauti zinapishana. Sijajua kwa sababu ya bichi upepo, mimi sikujua. Lakini mambo ya ajabu yamefanyika pale ndani siku lile.
Sauti ziko
Harmonize peke yake ndo amekuja ile yaani Harmonize ndo amekuja yaani yeye ndo amekuja kuwa mkombozi.
kwa sauti kwa inapea.
Na Harmonize amekuwa mkombozi kwa sababu ya single again au sababu na ile Zanzibar na kuanguka anguka kwake kule. Yes, trust remind ulipenda kwa yes, thank you. Umeelewa sijui? Lakini sasa watu wewe usimuone usanii wako uliopiga show.
Je, ukimweka
Wewe shida tano, shida tano, shida tupo. Oya, nisikilize. Kama hujui kuimba live, omba basi Trace niwekeni CD mimi nimwage manyanga hapo. Watakuwekea.
na mpaka unamsema Mario Dingano.
Eh? Mario kanifelisha pakubwa mno. Tena katika mwanamuziki ambaye amenifelisha usiku wa Trace, mwanangu Mario.
Eh?
Bien ndo amekuja kumvalisha kofia usoni. Kwamba dogo ninakuvulia jazi yako. Mama yangu nakwambia kwa mara ya kwanza Mario humeniangusha juzi usiku wa Trace.
Kamvalisha kofia, kamvalisha kofia au kamdhalilisha?
Kamvalisha miwani, ilishashuka miwani kabisa, watu wanaokota. Bien nikaja pale kainuka, tunajua zile yule mwamba mbaya na simuona jinsi alivyopita. Na ndio maana amepewa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki na Kati. Alafu mmempa dakika 2 kuperform. Wakosa hii Trace. Alafu Kindandendela dakika 10. Kimba Mpesa dakika 1. Kimbadiladila dakika 0. Mtafsiri hiyo kitu. Lakini mwisho wa siku Bien na Mbosso tusitaki kumfananisha bata na kuku.
Basi.
Sawa, sawa. Mbosso mtamu. Mimi shabiki yake unajua Mbosso. Tena safari hii mara mwisho ameniua na goma moja hapa na Darasa. Ah, achana ile nini sijui bana. Ngoma hii ya Darasa hii I'm looking for love sijui inaitwa sijui hii. Wewe umeona Mbosso anavolalamika huko ndani, kamtafuna Darasa, kamchakacha chakacha, kamtupa Wasafi huko. Nenda wewe Wasafi unaondoka. Wewe unacheza na Mbosso. Kamchukua Darasa kampeleka Wasafi, yeye kaondoka enda kwa Darasa. Wewe dogo achana naye. Lakini tusimfananishe na vitu ambavyo haviwezekani.
Kwa kusema kwa Mbosso ni msanii wa studio.
Okay, yani sasa leo hii uniambie Alikiba ya Diamond, nani anajua live? Kwa hiyo nikimwambia Alikiba anajua live, utaanza kuongea hapa, si ndio? Diamond anajua kuongea live. Diamond kupiga live band hawezi. Hiyo yeye mwenyewe anafahamu.
Je,
Yeye na Zuchu wake inafahamika.
Harmonize na Alikiba?
Harmonize mbaya. Harmonize anatoka uchafuni mwaka wake wa kwanza anamuita Kikwete Mlimani City, corona iko ndani, makonde moja vichwa 500. Mwanachokifanya mle ndani.
Kwa Alikiba kwa live kwa
Nisikilize kwanza. Toka kwa yao. Tunakuja kwanza kwa huyu bosi wangu.
Harmonize.
Mwaka wake wa kwanza anatoa albamu yake inaitwaje ile? Hebu nisaidie kidogo Kiingereza kile. Amehitaji albamu yake ya kwanza.
Ile Afroeast.
Afro East, eh? Makonde moja vichwa 500. Mlimani City, corona ndani. Haikuchafuka. Zilipigwa ngeli mle ndani mwanzo mwenga. Albamu ina ngeli tupu. Ndio msanii wa kwanza Tanzania ikutoa albamu ya kwanza na Kiingereza na ikaondoka. Uongo?
Kwa pale Alikiba anasubiri kwa Harmonize.
Wapi? Mimi mwenyewe Harmonize bosi wangu, lakini kwa live Alikiba mwezi. Lazima tuambiane ukweli bana. Diamond hawezi au si tena Mwambino ndo hajui kabisa. Mwambino live utamchosha. Mpe CD Mwambino, ataruka hapa na angani atashuka chini.
Kwa hiyo wasijichanganye kumweka jukwaa moja Mbosso na Bien wa Kenya.
Na ndo maana yule ameitwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu ya nini? Melody na live. Yaani kwenye live huku Alikiba hana mpinzani. Kuna vitu vingine huku akina Harmonize, unaona kama Harmonize, Alikiba kampita vitu vingi hasa kwenye kuandika. Sawa? Diamond, si ndio bana? Harmonize, Diamond amempita sehemu nyingi sana kwenye kuandika kwa sababu mziki wa Harmonize, si ndio bana, ni mziki ambaye unapenya kwenye mioyo na nafsi.
Unaingia.
Hadi shetani mwenyewe anasikiza mziki wa Harmonize. Unafahamu swala hilo? Yaani shetani anakaa na play. Anasikiza raha. Yaani shetani anasema furaha yangu ni yaani yule nani anaitwa watu wa yule akienda kwenye gengi pale.
Israeli.
Akienda kwenye gengi pale, akifika akisikia furaha yangu ni wewe, anaondoka zake.
Anaondoka.
Anaenda kwa watu wengine kwanza. Lazima tuambiane ukweli, lakini kwa live Mwambino Alikiba hamwezi, Harmonize mwenyewe Alikiba hamwezi kwa live.
Bwana,
Japo kwamba Harmonize ana uwezo mkubwa wa kuimba live, lakini hatafika hizo level za yo, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa hiyo pale Alikiba usiku wa Trace, kama angeimba mule ndani, Trace mzima ingempa Alikiba, hata tuzo angepewa ya performance bora. Alafu kwa nini huyu jamaa anapenda sana kujipa ahadi afuate tekelezi? Wasanii wale sio wabaya, akiwachukua atatoboa. Kama kweli atawachukua. Mimi akiwachukua atatoboa. Sawa? Haswa huyu nani huyu?
mshindi wa kwanza kwa
Mshindi wa kwanza Mkongomani. Sasa mashindano ya BSS anakuja kushinda Mkongomani. Huyu nani huyu? Suluhu sijui Salu sijui nani sijui.
Salo.
Yule mtamu. Yule dogo anajua. Kile kipaji, yani kile kipaji kizuri. Sema tu figisu figisu ziliingiana pale kati.
Kwa unataka kusema kwamba
Yule dogo ndo atakuwa ashinde bana, sema tu kwa sababu amempromote Diamond, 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 nyimbo zake Diamond, Diamond, Diamond. Kwa hiyo akajua na adibu ya ana timu yake. Oh, ana timu yake. Kwa hiyo kama amegawa hapa mafansi wa Kiba na mafansi wa Harmonize. Lakini kama angebalance mchezo, dogo mtamu. Sema tu alibeng sana kwa nani? Kwa Diamond. Lakini sio kwa ubaya, si ndio msanii anampenda, ile modo yake. Si ndio bana? Kikubwa kura ziende sawa, lakini watu wakaja kupindua mapinduzi, wakampa Mkongomani.
meza.
Haya, mashindano yanafanyika Tanzania. Bajeti za hapa, kila kitu cha hapa. Mshindi Kongo kuna vita. Inakuja clean.
Sasa bwana manager, shukrani sana.
Imeisha hiyo mwanangu.
Asante.
Pamoja.